Jambo la kwanza kwa mkuu wa wilaya, hakikisha kwamba hakuna mtu analala wakati wa mvua. Ni bora tukashinda site tukisubiri vifaa na utaalamu. Jana nimeshukuru sana mmetumana kwenda kwenye hilo kanda ambao tumetoka, nikawa napiga simu naulizia, wakasema kuna management ya kutoka Kigamboni imekushapita hapa mara kadhaa. Sasa mkuu wa wilaya umetaja barabara tatu kama za muhimu: barabara ya Mbutu, barabara hiyo ambayo tumetoka muda huu pale ya Kibada Mwasonga, lakini barabara ya Kimbiji kwenda Buyuni. Hizi ni barabara muhimu sana katika uchumi kwa ujumla wa wilaya hii ya Kigamboni. Na kama ambavyo tumeona mainjinia, kama mmeona barabara zetu pia zilizopo na zenyewe zimechakaa. Inaonekana zilijengwa kwa surface dressing. Lakini sasa ukiangalia ile barabara ya Kibada kuelekea moja kwa moja mpaka kule Kisarawe tu, sasa ukiweka surface kwa traffic yake na uzito wa magari hatutaweza. Maana lazima barabara sasa ziwe asphalt concrete ambazo zinaweza kuhimili angalau miaka 18 mpaka miaka 20. Na hilo ni zaidi ni jambo dogo sana ambalo mnaweza mkalipima wenyewe. Maana yake ni kwamba unapo design barabara hizi ukianzia kutoka kwenye OGR kwa maana ama kwenye OGL kutoka kwenye ile original ground level kuja kwenye road bed mpaka unapokuja sehemu zingine kwenye CRR huku amini kwenye C1 mpaka au kwenye G5, G7, G15, maana yake ni kwamba mnaweza kabisa kudesign kitu ambacho kinakuwa ni kizuri zaidi. Uchumi wa Kigamboni sasa ni mkubwa. Hizi ni feeder roads ambazo zinaingiza, zinatoa na kuingiza watu kutoka maeneo mbalimbali. Sasa nataka hizi barabara kubwa tatu ambazo pia zimekwisha tamkwa katika uchumi wa mkoa wa wilaya hii zishughulikiwe, na sitaki kuona mtu analala. Hapa ni ujumbe kwa TANROADS, lakini ujumbe kwa TARURA. Wakubwa zetu wanatarajia kwamba sisi ndio tuwe link ya kupunguza malalamiko kwa watu. Nendeni mkaangalie namna mnaweza mkafanya, lakini hapa leo kabla hata saa 12 kuwe tayari kuna vifaa viko hapa. Lakini kule tayari vifaa mkuu wa wilaya vitakuwepo na tayari vinafanya kazi. Kikubwa ilikuwa ni namna ya kupata mawe kutoka kwenye zile ball pits kule. Na malori mengi yamekwama. Lakini tumesema kwamba lazima yote wakwamue ili kazi iweze kwenda vizuri. Mwisho, mkuu wa wilaya, wewe ndio msimamizi wa wilaya. Halmashauri zina budget. Zina asilimia kidogo ambayo inabidi ichangie kwenda kwenye TARURA. Hilo lisimamie ili hizo fedha ziweze kutolewa, angalau haya marekebisho kwa Watanzania yaweze kufanyika. Sisi tunapita tu kwa awamu ya kwanza. Lakini mimi utaratibu wangu na katibu tawala nimekushamueleza, nitaanza ziara za saa 5 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Na hizi wakuu wangu wa wilaya, wakurugenzi, wala sitawaambia nakoelekea. Lakini nyinyi mtakuta tu mimi niko pale ambako kuna Watanzania wanaopata adha, ili niweze kuona je, hali ya usiku ikoje na hali ya asubuhi ikoje. Kwa hata leo saa 5 mpaka saa 11 kuna mahali nitakuwa. Mimi nafahamu tayari nitakakokuwa. Na msikute tena narudia hapa hapa kwenye barabara hii kuja kuangalia kama kile tulichozungumza kinatekelezeka. Kwa sababu lazima tujifunze kuwa na uongozi wa monitoring and evaluation. Una monitor, una evaluate ili kuweza kuangalia kwa ujumla wake.
Sisi manispaa ya Kigamboni ama wilaya ya Kigamboni tuna uhaba mkubwa wa barabara. Hilo ni jambo ambalo halifichiki, lakini tunatambua jitihada za wataalamu wetu na serikali ambazo zinaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba tunaweza kukava hii miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Kigamboni tuna barabara nyingi sana ambazo zinahitaji marekebisho ya uharaka. Lakini kwa uchache ningeweza kuomba marekebisho ambayo yafanyike kwa uharaka ni barabara ya Kibada Mwasonga ambayo jana imeleta taharuki kubwa ambayo na wewe umeweza kufika usiku wa manane pale ukaweza ukajionea. Lakini kuna barabara nyingine ya Kimbiji Buyuni, ni barabara pia ambayo inaunganisha wananchi wengi sana wa Kigamboni, na ukitegemea kule kuna viwanda vingi sana ambavyo magari yanaenda kule kuchukua bidhaa na kurudi mjini. Lakini vile vile kuna barabara ya Mbutu. Kule barabara ya Mbutu kuna machimbo, na machimbo yale yanatumika katika maeneo mengi sana ukiachia mbali Kigamboni mpaka na wilaya jirani za Kigamboni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa uchache hizo ni barabara ambazo zinatakiwa kupewa jicho la tatu na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba zinaweza kupitika ama kurudishwa katika hali yake ya mwanzo. Lakini vile vile kuna hizi barabara ambazo zinakuwa za kuingia kwenye maeneo ya watu binafsi kama barabara hii ambayo tuko hapa ya Malimbika Tasaf. Kama hizi ziko nyingi sana na zenyewe zinahitaji uharaka wa kurekebishika.